Jimmy Kindoki, naona umevaa miwani kwanza, umependeza, na neno lako la kwanza umeanza utawaka sana moto. Labda unamaanisha nini? Maanake utawaka moto umenitisha kidogo. Na wiki hii ni ya moto kwamba kuelekea derby utawaka moto na maana nini?
Kwa yeah.
Kwa maana mko nafasi ya pili kizidiwa kidogo na Simba, na hiyo ndio mechi yenu ambayo inaweza ikasema ya duo dai ambayo inaweka nafasi nzuri sasa nyinyi.
Eh. Eh. Yes, kwanza sisi tunasema kwa namna yoyote, kwa nguvu yoyote, kwa gharama yoyote, lazima Simba afe. Sisi wanayanga ndo tuna msemo huo sasa hivi, umenielewa? Kwa sababu tumeitazama jinsi mechi ilivyo, tumetazama timu yetu, kuna watu wanashindwa kuelewa. Sasa leo nataka niwaeleweshe waelewe. Unajua timu inatakiwa vizuri inapocheza na timu zingine, kwa mfano kama inacheza na Mbeya City, inacheza na Mtibwa, au inacheza na Kagera Sugar huko, hizo timu za mikoani na nini, ndio timu inatakiwa iwe na wachezaji wazuri, iwe quality kila kitu, sio? Lakini inapokuja swala la derby, derby inahitaji akili brother. Derby inahitaji akili. Akili zikiwa nyingi derby unashinda. Derby ina mahesabu yake. Derby huendiendi tu ovyo ovyo. Usidanganyike, si kuna Miquissone, si kuna Chama, si kuna Kagere, kuna Bwalya ndio akasema ngoja niende naenda kushinda. Unaweza ukaondoka pale maini, si figo na moyo vimefeli vyote, kwa sababu unaenda ukiamini kwamba mchezaji fulani anaenda kukupa matokeo kwenye derby. Sasa derby ni mechi ya tofauti. Derby ni mechi ambayo haijawahi kuchezwa hata siku moja, na kwa kukudhihirishia hilo, itazame Simba. Simba hii wanaoisifia, Yanga imecheza nayo kwenye raundi ya kwanza, umenielewa sio? Matokeo yalikuwaje? Itoka 1-1, tena wao ndo walichomoa, tena mpaka Babu Onyango ndo anakwenda kuchomoa. Sio kwamba hao wachezaji wao wanaowasifia ndo walioenda kuchomoa Babu Onyango. Sasa je, leo hii tuna kocha mpya ambaye anataka kuonesha na kitu fulani. Umenielewa sio? Lakini vile vile tumeingia kwenye hii mechi tukiwa Simba anatudharau. Sio, umenielewa? Ni mbaya sana.
Underdog.
Yaani ni mbaya sana ukiona mtu anakudharau, anakudhania, anakupimia kwa midhania yake, wakati wewe sivyo ulivyo. Na hii sasa tunaenda kuadhirishia kwa sababu anaenda kufungwa tarehe 8. Atakayeshinda tarehe 8 ndo anaenda kuwa bingwa. Umeelewa si? Kwa sisi hatuna namna ya kupoteza ubingwa, tunatakiwa tumfunge Simba, tumpunguze pale alipo. Sio kama umeelewa eh? Na kwa mara nyingi sana derby huwa zinajirudia. Ukiangalia msimu uliopita tulianza kwa sare, Morrison akaja akawachetua. Morrison yule ambaye aliletwa kwenye dirisha dogo. Na msimu huu hivyo hivyo tumeanza na sare, Saido Ntibanzokiza yupo, anakuja kuwafanyaje? Kuwapiga antibiotic. Sasa wanataka nini? Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga tuje kwa wingi. Hii ni mechi yetu, tunakwenda kushinda, na kauli mbiu yetu ni kwamba mnyama afe kwa gharama yoyote. Tunakwenda kumpa Simba kipigo kinachoitwa tuma na ya kutolea.
Ukiwa na maana gani hapo Jimmy Kindoki? Tuma na ya kutolea ina maana gani?
Yani Simba lazima apigwe tuma na ya kutolea. Yani maana yake ni kwamba ukituma si wana tabia kuuliza mbona hujatuma na ya kutolea. Kwa hiyo tukimchapa goli moja, akiuliza mbona hujatuma na ya kutolea, anaongezwa lingine. Umeelewa? Hiyo ndio maana ya tuma na ya kutolea, ni zaidi ya goli moja.
Kwa Mkapa hiyo?
Yaani hiyo kwa Mkapa Simba anakufa kwa sababu derby hii inanikumbusha hata derby ya mwaka 90 hivyo hivyo. Yanga iliingia ikiwa na wachezaji wake watatu pungufu, kwa maana waliondoka wakaenda zao Uarabuni. Kama ushasikia kina Saidi Mwamba Kizota. Sawa bwana. Sasa walivyoondoka Simba akaamini Yanga inawategemea wachezaji fulani, haiwezi kushinda. Brother, walivyoingia humo walikufa goli 3-1. Kwa ndo midhania hiyo hiyo wanaingia nayo kwenye mechi ya tarehe 8. Ndio maana nakwambia hii mechi, afu hujajua tu Simba na Yanga, Yanga ndo mwenye akili ya kucheza derby, tofauti na Simba. Simba yeye anaamini Miquissone si. Sasa yeye Miquissone si Chama watacheza mbele ya Ninja. Oh, unajua Ninja alivyowapia? Unajua Ninja alivyopania?
Pia nini?
Siko umeelewa?
Wanasema bwana kuna mtu wa kuitwa Bernard Morrison ambaye anaonekana kuikamia sana derby, ambaye kama mkuachana vizuri mmekuwa mna magomvi magomvi kuelekea derby, anaonekana kwamba atawasumbua sana na ameonekana kuwa katika kiwango bora.
Na.
Unadhani Bernard Morrison kwa defense ya Yanga kuna mtu wa kumzuia?
Kwanza nikwambie kama Simba wana akili, Bernard Morrison wasimchezeshe kwenye hiyo mechi. Kama kweli wanahitaji waoneshe ushindani kwenye hiyo mechi, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri kwenye vitimu vidogo, tofauti na timu ambazo zimefanana quality. Umenielewa? Ile ni mechi kubwa, ni derby kubwa, ni derby ambayo inataka icheze direct football. Watu wanataka matokeo, hawataki ukae juu ya mpira, sijui ukalie, udandie wala ufanye nini. Watu wanataka magoli mengi. Unaweza ukadanda juu ya mpira ukafanya nini, lakini mwisho wa siku ubao ukisoma umefungwa, hivyo vyote vinaonekana ni bure.
Umesikia? Kwa hiyo sasa kama wao wana akili hawawezi kumwanzisha Morrison. Wataanzisha wachezaji wengine ili waweze kupambana wapate matokeo. Wakimwanzisha Morrison ni faida yetu kwetu. Sasa sisi tunajua kwanza Morrison ana hasira. Hilo la kwanza. La pili, anapokuwa uwanjani akili yake nusu yuko ndani ya uwanja, nusu yuko nje ya uwanja. Kwa maana anafikiria mashabiki na anajifikiria na yeye. Huyo mchezaji anaweza akafanya kazi ngapi anapokuwa uwanjani? Kuna mchezaji wa aina hiyo? Hakuna, na mpira hutaki hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kama wana akili Bernard Morrison aweze kumtumia siku hiyo. Ila wakimtumia ni advantage kwetu, tunakwenda kuchukua ushindi mapema, kwa sababu ukimkera anacheza rafu, anapiga ngumi, anafanya hiki, na wewe unajua beki zetu sisi ni beki za kazi. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo wao kama kweli wana hamu ya kuumia mapema wamweke. Sio wala tuna shida, wamweke tu.
Tukitazama mpaka sasa kwa mechi ambazo zimechezwa, Jimmy Kindoki, tunaona kwamba Simba wana idadi kubwa ya magoli ya kufunga.
Naam.
Ukilinganisha maanake safu yao ya ushambuliaji inaonekana kuwa bora kwa maana ya takwimu. Lakini ukilinganisha na Yanga ambayo wamefunga lakini sio kwa ukubwa huo.
Hiyo rekodi unaoitaja ni kwa timu hizo za mikoani. Hiyo niisha kueleza kwa timu za mikoani, kwa timu sio Azam sio nani, hata wakiwa na rekodi gani ni sawa.
Basi tuje kwa defense.
Lakini ukija kwa Yanga, hiyo hiyo nafasi ya ulinzi, mechi mbili tatu zilizopita muangalie Manula ana clean sheet.
Nafasi ya ulinzi tuizungumzie.
Manula ana clean sheet. Angalia mechi mbili zilizopita, lazima aruhusu goli. Goli linaanzia wapi? Si pamoja na safu ya ulinzi. Sasa unapoenda kucheza na Yanga, Yanga anahitaji, ndio maana nakueleza.
Ni mechi za mikoani umesema?
Sasa hizo za mikoani, je, ikija kwa Yanga itakuwaje? Alafu kwenye derby, alafu unacheza na mtu ambaye kashakushona kwenye Mapinduzi. Hiyo si lawama.
Ndio.
Na mimi niliwaambiaga, unajua hata tulivyoenda kule Mapinduzi, watu wengi walidharau Yanga. Hivyo hivyo. Ye shida ni dharau na kuaminishwa kwamba wachezaji bora ndo wanaweza kucheza derby. Derby ina watu wake, si kila mchezaji bora anaweza kucheza derby. Simba na wachezaji wengi ambao hawana uwezo wa kucheza derby. Hiyo ndo nikuhakikishie sasa hivi. Kama labda ulikuwa hujui au kama ulikuwa unapata tabu kwa nini Simba hapati matokeo mbele ya Yanga, ni kwa sababu ana wachezaji wengi ambao hawana uwezo wa kucheza derby. Derby haina mambo mengi. Derby inataka kuconvert nafasi kuwa goli. Full stop.
Watu wengi wanaamini kwa ubora wa Simba kwamba Yanga anaweza kwenda kufungwa goli 5 tena.
Huo ubora huo kacheza na nani? Tunarudi pale pale, ubora huo unamjua Namungo. Kimataifa yukoje? Vizuri.
Anafanya vizuri.
Kwenye ligi
Yuko vibaya.
ndio hii ligi ya ndani, ndio mpira wa ndani, tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Kaizer Chief anakuja kucheza na Simba, mnenda kamfuate kwenye ligi uone. Simba anaingia akiwa na dharau, akiamini mchezaji bora. Sasa mchezaji bora, sio kila mchezaji bora anaweza kucheza kwenye derby. Hiyo lazima ukae ukielewa. Yaani wewe hujaelewa. Nimekwambia kuna kitu kinaitwa derby. Derby inahitaji akili, kuchanga vizuri karata zako. Unaweza kuwa na timu mbovu ikaifunga timu nzuri, na unaweza kuwa na timu nzuri ikaifunga timu mbovu, inategemea na akili yako. Sasa katika hii miaka mitatu tuliyopitia, kila ukiangalia kikosi cha Simba na Yanga unaona kila saa Simba wako vizuri, lakini wakija uwanjani kwenye derby hawapati matokeo. Sio kama umeelewa? Tatizo ni nini? Tatizo nimekwambia derby inahitaji akili.
Na tukibaki
Sasa Simba haina wachezaji hao ambao wenye uwezo wa kuamua matokeo kwenye derby.
Kindoki, tukisalia
Ina uwezo wa kucheza kwenye mechi za mikoani, kucheza na Azam na hizo timu zingine zinazokuja Tanzania. Inapokuja tu swala Yanga, wana pressure. Sawa bwana, wanaiogopa Yanga na hawana wachezaji wa kuwapa matokeo kwenye derby. Hiyo lazima waelewe, na ndio tatizo lao kubwa. Wao wanaamini pira biliani ndio linaweza likawaamulia matokeo kwenye derby. Derby haichezwi kwa pira biliani. Hao wote unaowataja hutawaona siku hiyo.
hapo hapo, Jimmy, nataka nijue, umesema derby ni mechi ambayo inaweza ikampoteza mchezaji au tuseme ikamuintroduce pale kwa mara ya kwanza, kwa maana ubora wake watu wakakubali.
Naam.
Wachezaji wengi wa Yanga katika mchezo wa kwanza hasa katika dimba la Mkapa, wengi hawajawahi kucheza derby, kwa maana ya wakina Yacouba, maana Ntibazonkiza hajawahi kucheza derby katika uwanja wa Mkapa, alicheza kule Mapinduzi. Carlinhos, nataka uwazungumzie, unafikiri kwenye derby hii na kwa jinsi mechi unavyozijua wanaweza kwenda kuonyesha makali yao ambayo wanafanya siku zote?
Tena labda nikwambie, na ndio maana unaona derby nyingi tulizozitaja hizi za miaka hii miwili zilikuwa nyingi ni sare, kwa sababu tulikuwa tunakosa hawa kina Ntibanzokiza. Ntibanzokiza amecheza huko Mapinduzi.
Namaanisha hapa taifa katika dimba la Mkapa.
Okay. Sasa huo uwanja ndio viwanja vyao hivyo hao wachezaji. Umenielewa sio? Yaani unajua issue ni kwamba unamuona mtu kama Kalinyo. Kalinyo unapomuingiza kwenye derby tayari umeshajiwekea advantage ya kushinda kwenye hiyo mechi, kwa sababu namna ya uchezaji wake na namna yeye alivyo, mtu yote anayemuona uwanjani anamuona kama hayupo. Kama hayupo, kama hapigi, kama hatoi pasi. Siko umeelewa? Sehemu mdhani ndo anaofanya maajabu.
Ndio Kalinyo. Sasa unapomweka nje, unamweka mchezaji mwingine, sawa, unaweza kumpa mtu mwingine anaonesha kwamba huyu saizi anaenda kupiga shuti na anapiga kweli. Ila Kalinyo brother, yani umdhani ndo inapigwa hivyo hivyo. Pasi zinafika. Kwa sababu kwenye derby inatakiwa vitu vikubwa viwili au vitatu. Kwanza spidi. Sawa bwana. Ukiwa na uwezo spidi kama labda Tuisila, maana ile ni tunaita ni gift of nature. Anayo yeye. Kwa hiyo ile ni advantage, anaweza kupunguza mabeki wawili watatu kwa kukimbia. La pili, accurate pass. Yaani uwe na mtu ambaye anaweza kufikisha pasi sehemu husika, usahihi wa pasi.
Usahihi wa pasi.
La tatu, kufunga. Derby na vitu hivyo tu vitatu. Yaani wewe ukishakuwa na wachezaji hao tu wanaweza kufanya hivyo vitu.
Vipi kwa ball technique? Vipi kwa ball technique ambazo unaonekana kama Nchimbi zinamsumbua kidogo?
Sasa umeona Nchimbi inaweza kumsumbua kwenye mechi zingine, sio kwenye derby. Umeelewa? Kwa sababu nimekwambia derby inahitaji mbio, Nchimbi ana nguvu ana.
Anazo. Anazo.
Sasa unataka nini?
Kufunga.
Sio lazima afunge yeye, derby anafunga yoyote yule kama ulikuwa hujui. Simba anatoka moja moja na Yanga goli kafunga Onyango. Sio kama umenielewa?
Nusu mtu nusu chuma.
Sasa hiyo nusu mtu nusu chuma ndo atakutana sasa na mchezaji mwingine ambaye hamjui. Kuna mtu anaitwa ukiacha Tuisila Kisinda kwa sababu tayari alishampima umri. Kuna Saido hajakutana naye, sawa eh?
Kwa hiyo sasa nataka aje muulize kitu gani?
Kuna Fiston, sawa bwana eh? Lakini vile vile tuna Yacouba. Au watu wawe, mimi nikwambie kitu kimoja. Tena na hii ni tena si mwamuzi huyu ametajwa juzi. Nimwambie kitu kimoja.
Jana.
Jana mzee wetu Emmanuel, mwamuzi wetu, kuwa makini sana na beki za Simba. Kwa sababu Pascal Wawa ndiye mchezaji anayeongoza kwa kucheza rafu kwenye derby. Nenda kafuatilie derby zote, mimi simfundishi. Yeye mwenyewe akafanya research zake, akapreview derby zilizopita. Faulo nyingi amecheza nani, utaona ni Pascal Wawa. Na alafu mbaya zaidi, mechi ikiisha utaona viclip vya hizo rafu vinatembea, alafu watu wachambuzi wanakuambia bana, hiyo ingeitakiwa iwe penalty hiyo. Sasa sisi tunaomba, kwa sababu huyu ana trendi mbaya ya kucheza rafu, tunaomba tu kidogo wachezaji wetu walinde. Si mbaya kutoa penalty moja, mbili mpaka tatu kwa eti kisa derby. Kama mtu anacheza rafu aadhibiwe. Kwa hiyo awe makini. Penalty naziona nyingi kwa sababu ya Onyango, naona penalty nyingi kwa sababu ya Pascal Wawa. Kwa hiyo nimemuomba awe na hilo angalizo. Lakini la pili, asifate nyimbo za mashabiki, asifate nyimbo za mtu, asifate maelekezo ya mtu kwamba oh, si pira biliani si nini. Derby haina pira biliani. Kwa hiyo akienda kuchezesha mpira, achezeshe mpira kwa kulingana na kanuni zinazomuongoza, zinazomsimamia pale anapokuwa kwenye uwanja. Sisikize maneno ya mtu yoyote. Si nani kasema, si hawa nini, hawa wanastahili kushinda. No. Derby haijachezwa na yeye ndo anaenda kuamua nani ashinde. Sisi tutatazama kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, hata sisi tutaona. Kwa hiyo sehemu ambayo tutakuwa tumenyongwa, tutaona hapa tumenyongwa, hapa wenzetu wamenyongwa, na tutasema. Kwa hiyo sisi tunamuomba amuombe Mwenyezi Mungu amsimamie aweze kumaliza hii mechi salama. Maanake hii mechi ni kubwa na ngumu. Asikubali kushikwa masikio. Watu wanaweza kukushika saizi masikio, mpira umeisha, unabaki peke yako. Umeelewa sio? Lawama unabaki kubeba wewe mwenyewe. Na hizi mechi zinachaga hadi laana hizi kwa waamuzi. Sasa ushangaa mwamuzi kafungiwa. Sasa zina fitina ndani yake.
Miaka mitano.
Kwa hiyo mwisho wa siku namuombea kwa kweli awe makini na azingatie kanuni zinazomuongoza.
Jimmy Kindoki, umekuwa ukitoa ahadi kwa mechi nyingi, mechi kadhaa ambazo kuna kipindi ulitoaga mke, kuna kipindi sijui kaidi nini tena. Nataka nifahamu kwa mechi hii ya tarehe 8 na unavyojiamini. Wewe unatoa ahadi ya nini kuelekea mechi hii ya tarehe 8?
Kwanza mimi nilishawaambia ile issue ya kipindi kile haikuwa ya kweli, lakini vile vile hata mashabiki wa Simba pia nimewashauri this time. Kama wewe shabiki wa Simba umeaminishwa kwamba timu yako iko nzuri na wachezaji wazuri, mimi nakueleza na hii kauli itajirudia kwamba usiweke ahadi aina yoyote. Hii ni derby, derby na heshima yake. Usiweke ahadi aina yoyote, nenda uwanjani katazame mpira, ondoka, kwa sababu Simba possibility ya kushinda ni ndogo. Unaweza ukaweka ahadi alafu mwisho wa siku ukaumbuka. Umeelewa? Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Simba wasiweke.
Wa Yanga. Wa Yanga
Yanga yeye atajua mwenyewe, kwa sababu mimi hii na game tunaenda kushinda, atajua.
Sasa wewe si uweke sasa.
Ndio maana nawaambia sasa sisi tumeshaweka gari, tumeshaweka nini, yani haina haja tena ya kurudia, vitu vipo, tuna Subaru.
Mbona wewe uweki? Turudie kwa mke.
Hiyo biashara hamna bwana. Umesikia? Kwa hiyo nikwambie tarehe 8 Simba, narudia tena, naenda kupigwa kipigo cha tuma na ya kutolea.
Hatoki mtu hiyo.
Mbona kama umepaliwa hivi?
Tumeshajipanga.
Wewe unahitaji Simba tu akutolea. Umepaliwa bwana.
Yani na hamu kwa sababu ukizingatia ana mechi na Yanga tarehe 8, alafu anakuja kucheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hajijui akae mguu upi. Mguu mmoja anataka kimataifa, mguu mmoja anataka ndani. Kwa hiyo anaingia akiwa na mawazo. Na sisi tunamtandika hapa tarehe 8, anaenda kupigwa na Kaizer.
Lakini Simba si wako vizuri, juzi wameanza FA, wanakuja wamesema wenyewe wanakufunga wewe, wanamfunga Kaizer, wana kikosi kipana.
FA yenyewe umeiona mtu kagaragazwa kama chapati. Goli lenyewe ile ndio hivyo, kwa sababu Simba timu kubwa, inabidi tu huko wenzetu wanaitazama, Kaizer Chiefs wanaifuatilia, sije kaonekana kama ya kawaida. Itakiwa ile mechi ishe kwa sare, ndugu yangu. Mimi nakwambia ule kweli. Trending ya Simba imeshuka. Umeona eh? Trending ya Simba inashuka. Ndio maana wanashindwa, mara imeanza goli 3, goli 1 1, goli 1 mpaka ile la offside ndio inakuwa 2, lakini ile mechi itakiwa ishe sare. Sasa ile ni aibu. Kwa hiyo mimi ndio maana nakueleza, kama unamweka Aishi Manula, formula ni ile ile tu. Piga mbali nyavu kwa sababu ile ni transparent.
Unaposema aibu unamaanisha nini? Manake nyinyi mlishutumiwa na Sokile, captain wa Prisons, kwamba kuna bashasha bashasha kidogo mlitoa kama milioni 40. Kwa nini nyinyi aibu isiwe kwenu ambao anaamini kwamba refa aliwabeba?
Asa hebu ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Milioni 40. Huu ubingwa una milioni ngapi? 80. Kwa hiyo mechi mbili ni ubingwa. Si ndio? Haya, kwenye ligi kuna mechi ngapi? Ukichukua 40 mara mechi zinazocheza Yanga ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hela yote ukaeke, kuna biashara aina hiyo. Yaani wewe ufanye biashara wewe unapata hasara. Alafu Yanga anacheza na Prison akamuonge milioni 40. Yanga amecheza na Prison kuanzia lini? Je, huko kote Asukile alikuwa anapewa hiyo milioni 40? Unajua, ngoja nikwambie, lazima kuna wakati, subiri.
Si labda alitazama kwa maana demand ya
Lazima kuna wakati tuzungumze sasa kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu hasa kwenye masuala ya michezo. Mambo aliyozungumza Asukile sio ya kimichezo, umeona, na hayakupaswa kuzungumzwa na mtu kama yule. Atakiwa labda shabiki tu ambaye hakuna kanuni yote inayomuongoza anazungumza, lakini vile vile bado kuna kanuni, kuna sheria za nchi bado zinatuongoza. Unatakiwa kile unachokiongea uwe na uhakika wa kukithibitisha. Mimi sina hakika kama leo Asukile akienda kuambiwa aoneshe uthibitisho anaweza kuonesha. Na hii nimwambie tu, yeye ni mchezaji. Kama kuna malalamiko, kama aliona viashiria vya kupanga matokeo kwa maana ya kutoa milioni 40, haitakiwa kabla ya mechi atoe hizo taarifa, sio baada ya kufungwa. Je, wangeshinda angesema taarifa kama ile? Hapo jibu unapata, unakuta ni hapana. Kwa hiyo ile ni mhaho. Asukile alipata mhaho baada ya kuaminishwa kwamba Yanga hii inayokuja ni mbovu, kwa hiyo mwisho wa siku mtaifunga, lakini bahati mbaya au nzuri ndo kakuta kafungwa yeye, kwa hiyo haamini. Kwa hiyo kajikuta sasa nini cha kuongea hapa, bora nisingizie. Watu wengi kuna wanaosingiziaga marefa, kuna wanaosingiziaga viongozi, na yeye Asukile kaona bora asingizie huko. In a professional way hatakiwi kuongea vile, na mimi nitashangaa nikiona Asukile bado anaendelea kucheza kwenye ligi yetu na wakati ametoa shutuma kubwa kwa klabu kubwa kama Yanga, manake ameichafua. Kesho na kesho kutwa Yanga itacheza na timu nyingine itasema hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima huyu mtu ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria zinazomuongoza, kwa sababu tumeona mwenyekiti wetu makamu Mwakalebela kaongea jambo, wenzetu wa chama TFF wamefanyaje? Wamemfungia, sio? Sasa watifu huyu asifungiwe, anatakiwa afungiwe au approve kwa watu kwamba ushahidi ni huu, milioni 40 ni hizi. Lakini mimi siamini kwamba kwa Prison tumuonge milioni 40. Haya Simba tuwaonge shilingi ngapi? Ngoja nikwambieni, mpira ni uwanjani. Kuna wakati mpira unakataa, kuna wakati mpira unakubali. Wao washazoea kukamia, na mpira wa kukamia ni mpira wa kizamani. Siku kama leo ukikutana na watu ambao hawakai na mpira mguuni kabisa, lazima watakufunga, kwa sababu ukienda pale haupo, ukienda kule haupo, kazi yako na safa tu. Yule Asukile si alicheza na Tuisila, mbona alifungishwa tena kusema milioni 40? Ule ni mhaho, amehaha baada ya kuamini kile alichokikuta. Na sasa sisi tunamwambia mashabiki wa Yanga kwamba hii Yanga sawa, si amesema milioni 40 eh? Ni afadhali hata wangezichukua kama ni kweli, kwa sababu milioni 40 umekosa, alafu bado umefungwa, sasa umepata nini? Kwa hiyo ashughulikiwe. Nitashangaa mimi, nitajua mpira wetu kweli ni wa ridhaa kama Asukile ataendelea kuendelea kucheza mpira wakati ana shutuma nzito sana. Brother, katika mpira shutuma za rushwa mbaya sana.
ni kitu
Kwa anatakiwa ashughulikiwe. Yaani itakiwa ndani ya siku mbili hizi tayari, na tumeambiwa TAKUKURU amemwita, huyo TAKUKURU sasa tumemhoji na nini, uthibitisho kaleta hawajaleta, ngoma iko mahakamani. Anahukumiwa aidha yeye au huyo mtu ambaye ameshiriki.
Jimmy Kindoki, katika tuseme katika kitengo chako nakupa sasa. Maanake Jimmy kitengo chako nisikilize vizuri, kitengo chako kwa maana Kindoki ndio mtu ambaye jina unalitumia alikuwa golikipa ambaye limekupa wewe umaarufu.
Mimi kitengo gani tena?
Maana Jimmy Kindoki, nataka nifahamu katika eneo la goalkeeping la Yanga. Kuna kipindi alikuwa anadaka Metacha, wakasema bwana Duka na hiyo issue unazijua. Lakini akadaka Shikalo, kwa bahati mbaya mechi na Azam, kama watu wakasema bwana hawana imani naye sana, akafungwa goli la kizembe kuelekea derby, na inawezekana Metacha akakaa kwenye milingoti mitatu katika mechi ya derby.
Naam.
Wewe unavyofikiria kwamba mna imani naye, kwa maana tena sio Duka, kwa maana watu walikuwa na prove
Yaani ngoja nikwambie, wewe unajua kwenye bahati nzuri mimi kwenye mpira nishapata lawama zote. Kwa hiyo unauelewa vizuri mpira. Mpira uko hivi. Timu inaweza ikafungwa, alafu mtu akasema bana umeona labda wale wanaoshangilia wale ndio wanasababisha timu ifungwe. Na watu wakaamini. Yaani kwenye mpira kitokea mtu mmoja akiaminisha jambo, watu wote wanaamini. Umeona, hilo ndio tatizo. Lakini Metacha ameshadaka derby, Kabwili ameshadaka derby, lakini Shikalo ameshadaka derby. Na hao wote hao hamna aliyeshonwa. Yuko umenielewa eh? Wote hao katika ligi hakuna mechi ziliisha kwa sare. Kwa hiyo ngapi?
alifungwa Kabwili goli moja na Meddie Kagere.
Acha na Kabwili, mechi zilishapita, naongelea hawa wawili. Kwani Kabwili anacheza ya tarehe 8, si anacheza Shikalo Metacha, Metacha ndo namba 1. Kwa hiyo kwa Metacha mimi kwanza na imani naye sana. Unajua Metacha hii ndio mechi yake ya kutuonesha wanayanga kwamba bwana mimi bado uko mwingi. Umenielewa? Si unajua mechi inapima watu wengi. Hii mechi kama ulikuwa mkataba wako huko ukingoni, ndio mechi ya kurenew. Tena kwa hela ndefu, kwa tena unalinga. Umenielewa? Unazoambiwa zile sijui baadaye mpira ukiisha unaona golikipa kapigwa picha imeenda hivi, zile zote ni pesa. Kwa kila mchezaji kwenye hii mechi anataka kuonesha kwamba mimi nina uwezo kiasi gani. Kila mtu anatamani adake mpaka kile kiwango chake cha mwisho. Kwa hiyo mimi siamini hayo ambayo unayasema wewe. Mimi ninachoamini kwa wachezaji wetu walivyosema kwamba bwana tunakwenda kufia uwanjani. Na sisi tunajua tukicheza mpira wetu ule tunaojua sisi Simba achomoki. Sio kama umeelewa? Ule ule tunaochezaga golikipa wale wale Simba atoki. Kwa hiyo wanachoenda kufanya ni ile tu michezo ya kininja tu. Michezo ya kininja ndio inaenda kupigiwa Simba siku hiyo.
Sasa cha mwisho cha kumalizia, labda kwa mashabiki wenzako wa Yanga Africans, lakini wanachama na wapenzi wote ambao wanaifuatilia Yanga, una nini cha kuambia kuelekea tarehe 8?
Kwa mwana Yanga yote ambaye atapata bahati ya kutazama hii interview ni kwamba tarehe 8 waje, wasiogope, kwa sababu wachezaji wanapoingia uwanjani huwa mara nyingi wanaangalia majukwaa. Sasa wakishaangalia jukwaani, wakiona rangi fulani ndio nyingi, inawapa morali. Kwa mimi natamani nione wachezaji wetu wanapoingia uwanjani waone kijani na njano ndio imetawala, ili wape nguvu kwamba kweli hawa wapambanaji tuko pamoja nao. Wenzetu kazi yao ni dakika 90. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaenda uwanjani. Nani mwenye kazi kubwa? Mwenye kazi kubwa ni yule mwenye dakika 90, aenda kuvuja jasho. Lakini wewe kulipa tu kiingilio na kuja, tuje kwa wingi, tuwasupport. Alafu wao tuone tunawadai nini. Sisi wao wanatudai tujae uwanjani na sisi tuwadai matokeo ya mechi hiyo. Na tukumbuke mechi hiyo ndio inaenda kuamua nani anakuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. So inatakiwa sisi tujae pale, kama ndio ubingwa wetu tushangilie pale pale siku hiyo tutakapomfunga
Kuna kombe liwe uwanjani kabisa.
Kombe haliwezi kuwa uwanjani sababu ligi inakuwa haijaisha, lakini ukimfunga Simba si ndio umemaliza ligi? Sasa kuna nani tena mwingine? Sisi tulikuwa tunamuinda, sisi tunamuinda yeye, ndio maana unaona kuna mechi mbili tatu tumepoteza poteza, tunamvutia, tunamtamanisha aje, ajae kwenye box. Sasa mwisho wa siku amekuja. Kitu pekee tunachomwomba Mwenyezi Mungu tarehe hiyo 8, wenzetu Mungu awajali waweze kuleta timu uwanjani. Najua si wana kiburi, Wanaaminishwa. Basi sisi tunachoomba waje. Yaani mimi nikishaona tu Simba imetia mguu pale uwanjani, nitamshukuru Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu asante, wamekwisha hao.
Watume na kutolea.
Kipigo atakachoenda kupigwa ni hicho kwamba Simba anaenda kupigwa kipigo cha tuma na ya kutolea, awe anataka awe hataki, lazima apewe kipigo hicho kwa sababu derby ni akili. Sawa eh? Na derby ina watu wake, na watu wake ni sisi Yanga ndio wenye uwezo wa kuicheza derby, au wengine wanarukaruka tu, lakini derby yenyewe wenye asili ya kuicheza derby ni sisi Yanga. Na ndio maana unaona hata kwenye rekodi Yanga ndio anaongoza kwa kumfunga Simba na si kitu kingine. Tunaongoza kwa kumpiga magoli mengi na tunaongoza kwa kumfunga mechi nyingi tunapokutana. Kwa hiyo zote zinatokana na nini? Ni uwezo wa kuzicheza derby, inahitaji akili, na akili ipo kwa wachezaji wa Yanga. Si kila mchezaji anaweza kucheza derby. Ndio maana Simba ina wachezaji wanaweza kucheza mechi za Prison, Mbeya City na nini, lakini inapokuja kwenye derby Simba haina mchezaji hata huyu mmoja wa kucheza kwenye derby. Derby nataka nidhamu.
Kwa sababu ukicheza rafu ukikutana na refari mwingine ambaye hana Sasa ndio maana tunamwelekeza mwamuzi kitu cha kufanya kwamba awe makini.
Mbona apewe kadi sasa?
Kadi ile, kadi kazi yake ni kuadhibu mtu anapofanya makosa. Sasa kama mtu anafanya makosa mara moja mara mbili, kama hajaona, kwa sababu yeye huyu ndo derby yake ya kwanza, na mimi namkumbusha aende aka preview wenzake walikosea wapi, yeye aweze kujirekebisha, sababu hizi mechi mwisho wa siku unaweza ukasifiwa kweli kweli. Kwamba da huyu sasa tumepata mwamuzi bora anayeweza kumudu derby, lakini pia kwa upande mwingine inaweza ikakuharibia. Kwa hiyo yani hapo kazi ni kwa
Kuna kitu umezungumza umenichanganya kidogo, lakini nataka hapa kwanza, una ujumbe gani kwenda kwa rafiki yako Haji Manara?
nani?
Kwamba una ujumbe gani? Lakini umesema, umezungumza kwamba nyinyi ndio mnaongoza kumfunga Simba mara nyingi, lakini magoli mengi. Lakini kwa mujibu wa rafiki yako Haji Manara anasema yeye ndio wanaongoza kwa kushinda mara nyingi, goli nyingi, kwa maana goli 5, goli 6, goli 5 tena.
Kwanza Haji Manara mpira hajui. Mpira hajui. Unajua kuna wakati ukifika unatakiwa ukubali kulitaya, kustaafu, kwa sababu unaweza ukaongea vitu ambavyo baadaye mwenyewe ukiletewa unaanza kujikataa kwamba hapana, hii sijaongea mimi. Juzi tu anaongea si tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28 wao hawatoki. Sasa hapo kuna nini tena? Mimi nimwambie tu sasa hivi kuna kazi nyingi anaweza kufanya. Wenzake wanafanya comedy, anaweza kufanya comedy huku kwenye mpira na anafiti huko vizuri kwenye comedy.
Kama na anafiti.
Si anachekesha, uone saizi anachekesha kwamba kwa Simba hii si nini hatoki mtu. Wakati derby sisi tunajua derby na heshima yake, huwezi kuongea maneno hayo. Ile ni comedy. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo yule pale amepata bahati kwa sababu ameona sasa hivi akiongea hamna mtu anayemjibu, yuko peke yake na nini, ndio maana anaongea hivyo. Lakini akikutana na vyuma yule asingekuwa anaongea hivyo, angetulia. Sasa lakini cha kumnyoosha ni kwenye tarehe 8 tu. Kwa hiyo mimi nimwambie Manara akae kwa kujitazama, akae kwa kujitafakari. Hii ndio mechi yake, anakwenda kustaafu mpira kwa sababu amekwisha waongopea sana wana Simba. Yaani akifungwa kwenye tarehe 8 sasa watakuwa wamemchoka, kwa sababu anawadanganya kwamba timu yetu iko vizuri, afu akienda uwanjani inatoa sare. Timu yetu iko vizuri, wanashinda kwingine tu, ikifika kwa Yanga. Sasa wewe uzuri uko wapi? Maana timu nzuri ufunge timu zote, hadi wale wapinzani wako ikiwezekana, bora ufungwe na timu nyingine, sio mpinzani wako. Sasa mpinzani wako unashindwa kumfunga. Mapinduzi tumemfunga na yeye alikuwepo kule, lakini aliwaambia wana Simba wapande boti, na alisema kabisa Yanga itawahi boti la kwanza, wamewahi wao. Sasa huyu mtu wamemvumilia, wamemchoka. Sasa sisi tunawaambia kama subiri, sikiza, kama Manara ameshindwa kustaafu kwa kupenda, tunamstaafisha yeye tarehe 8.
Sasa hivi kasema chache tatu
Imezoeleka derby inafukuzisha makocha. Safari hii aondoki kocha. Yule kocha Simba asiondoke, aondoke anayewapamba, anayewaambia kwamba wao wako vizuri, afu kumbe kiuhalisia timu yao haina uwezo wa kucheza derby.
na mtapigwa goli 3 sasa hivi kasema.
Hayo ndo maneno yake, ndio maana nasema nyie yahifadhini hayo maneno yake, alafu tarehe 8 baada ya saikiisha mechi mumtafute. Kwa hiyo ile ni mechi yake, atakwenda kustaafu kwa kutaka au kwa kutotaka. Yaani hiyo ni lazima, kwa sababu kashawadanganya sana. Sasa hawezi kuwa wajinga kila siku naambia vitu hivyo hivyo tu vya uongo afu havitokei. Wewe ni nani? Sasa brother, nakwambia hivi, derby nimeshakueleza ina vitu vingapi, ina mambo yake.
Mbona unajiamini sana wewe?
Hii ni mechi ya kitamaduni, inaeleweka. Unaweza kuwa uko vizuri sana alafu ukashindwa kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo wao waje tu wakiamini wako vizuri, ila matokeo sisi tunaamini ni dakika 90. Hivyo wewe nikuulize swali, mtu akikwatuliwa kwenye box kwa mfano, ikapigwa penalti ikaingia, Yanga hajashinda. Haya, imetokea faulo, Ntibanzokiza kaizungusha na Manula tunamjua mipira mbali haiwezi.
Kashinda.
Haijaingia goli. Watu wakaamua kuweka nani container nyuma. Mechi simeisha 1-0. Sasa watu wanaogopa nini? Mpira upo hivyo, hamna mtu aliyeandikiwa tarehe 8 ashinde. Sasa kama yeye Haji Manara anawadanganya wenzie na amezoea kuwadanganya, this time mimi nawashauri Simba wakifungwa tarehe 8 wasiwafukuze kocha, fukuza Manara, kwa sababu yeye huyo ndo anawadanganya watu, anawajaza waingie pale afu watu wanaenda kuzimia.